Ndani ya Simba kuna mivutano mpaka dakika hii. Wengi wakitamani kumwona Suleiman Matola anabakia kocha mkuu kwa sababu Simba iko kwenye rhythm ikiwa chini ya Suleiman Matola. Lakini wengine upande mwingine wanasema aje kocha mpya. Kwa hiyo kuna mvutano. Suleiman Matola kama hii mechi akienda kushinda, kwa maana kushinda dhidi ya Azam FC itaenda kumpa sura nyingine au msukumo mwingine wa mashabiki kumwambia, yani kuonyesha kwamba Suleiman Matola anawezekana ni dawa ya kuisaidia Simba kufanya vizuri huko. Upande wa Simba wana jukumu la kuhakikisha mchezo wanashinda. Tumekwambia hii ni picha ya kwanza kwa upande wa Simba, inamhusu kocha, inahusu na timu nzima.
Eh. Ndio. Mm.
Ili Simba pia kurudisha imani kwa mashabiki, lazima mchezo dhidi ya Azam FC washinde. Na ukiangalia Azam FC ni moja kati ya timu bora sana kwa hapa Tanzania, na ukishinda Azam angalau hata watu wanajua umecheza na timu kubwa. Sasa sura ya pili ndio inakuja upande wa Azam, ambayo Azam ikiwa na Florent Ibenge.
Ndio. Eh. Ndio.
Ibenge ni moja namna pekee ya kumsaidia mtu kama Bajaber.
Mm.
Huwezi kumwambia ingia kwenye first 11 mapema kwenye kikosi cha kwanza.
First 11.
Mm.
First squad itamsumbua kwa sababu katoka kwa majeruhi, lazima aingie taratibu taratibu. Na akiingia taratibu baadaye atakuwa bora kwa sababu ataendelea kujiamini.
Mm.
Najua Bajaber pamoja na kwamba alifunga ile goli la afu la dakika ya kwanza yani
Ndio. La mwisho la tatu. Tachi yake ya kwanza,
Ilikuwa tachi yake ya
tachi ya kwanza,
tachi yake ya kwanza.
kwanza.
mchezo wake wa kwanza, mashabiki wanamuona kwa mara ya kwanza unafunga goli.
Ndio. Mm.
Umeelewa?
Ndio.
Kuna kitu ambacho Bajaber kitakuwa kinamsumbua kichwani mpaka sasa, kinamsumbua kichwani.
Anasumbuka. Eh.
Cha kwanza kinachomsumbua ni consistency, sawa, ya hiki alichokifanya.
Ndio.
Nikimtazama Faisal anawezekana akawa ni mchezaji hatari sana katika eneo la ushambuliaji, na kwa sababu nyingine uhatari wake hata Simba wenyewe wanajua huyu ni hatari, kwa watawekeza nguvu kubwa sana kwa Faisal, kiasi ya kwamba kuwekeza nguvu kwa Faisal kunaweza kupelekea nafasi nyingine kupatikana kwa wachezaji wengine wakati wanawekeza nguvu kwa Faisal. Lakini
Ndio hivyo tumeanza pazia letu hapa la michezo katika siku ya hivi leo. Tunafahamu Lugano Israel tunaelekea katika mchezo mgumu, mchezo muhimu, mchezo ambao kila mtu anatamani kuona dakika 90 zitamalizikanaje kati ya wenyeji Simba Sports Club dhidi ya Azam FC Mzizima Dabi. Timu hizi zote mbili kwenye mechi zao za mwisho wote, Simba ameshinda, Azam FC ametoa sare, ametoa suluhu, si ndio? Maanake pia hajaruhusu bao, Simba naye hajaruhusu bao. Wanaendaje kwenye huu mchezo?
Huu mchezo una picha mbili ambazo ziko tofauti, yani zote ni picha mbili. Ya kwanza ni kwa upande wa Simba mara baada ya kumtimua kocha Dimitar Pantev.
Ndio.
Simba kwa sasa iko chini ya Suleiman Matola, umeelewa? Sasa kwa upande wa Simba, Suleiman Matola ana kibarua ambacho kinataka kwenda kudhihirisha ubora wake hasa kwa maana ya kupata matokeo. Kumbuka mchezo ambao Simba ilitoka kucheza, walicheza dhidi ya Mbeya City. Kwa hiyo ukiangalia mchezo ambao unafuata bado utaenda kumpa sura nyingine, kwa maana mchezo dhidi ya Mbeya City Suleiman Matola yeye alishinda. Kwa maana akisimama kama kocha mkuu Simba walishinda magoli 3. Sasa imani ya mashabiki wa Simba wengi wanamtizama kama ni kocha ambaye akisimama kama kocha mkuu timu inapata matokeo. Kwa hiyo kuna matumaini ambayo pia wanaenda kuyapeka kwenye mchezo dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo ukiangalia picha ya kwanza ni kwa upande wa Suleiman Matola kama kocha Veron. Kwa maana hicho alichokifanya dhidi ya Mbeya City, je, ataenda kukifanya dhidi ya Azam? Lakini picha nyingine ambayo inamhusu Matola ni kuhusiana na kuna maneno ambayo yanazungumzwa Suleiman Matola kwamba apewe timu kwa kocha mkuu, kitu ambacho mimi naungana na watu wote ambao wanasema Suleiman Matola apewe timu kwa kocha mkuu. Lakini mtihani ambao anakutana nao ndo mtihani mgumu ambao utaenda kudhihirisha kwamba je, Suleiman Matola apewe timu au asipewe timu.
Unastahili au asipewe?
Ukiangalia anaenda kukutana na Azam FC. Azam FC ambayo mchezo wa mwisho wamecheza na Singida Black Stars, wametoka sare. Hiyo sare ya Azam FC nao wako kwenye vita vya kuhakikisha kwamba anapata matokeo katika michezo inayofuata, na kama hawatapata matokeo manake itakuwa ni mchezo ni michezo kama ya ligi kuu. Wamecheza michezo mitano.
Mm.
Nakumbuka mchezo pekee ambao alishinda ni dhidi ya Mbeya City, walishinda magoli matatu.
Matatu.
Walisuluhu na Namungo, Wakasuluhu na JKT Tanzania, wamesuluhu na Singida Black Stars, umeelewa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yani Azam hawajana matokeo mazuri kwenye ligi kuu Tanzania bara. Sasa nimezungumzia pande wa Suleiman Matola kama kocha wa Simba, mazingira ambayo atakutana nayo hasa kwa kipindi hiki ambacho yeye anasema kama kocha mkuu, na kukiwa na mivutano ndani ya Simba, kuna mivutano mpaka dakika hii.
Ndio.
Wengi wakitamani kumwona Suleiman Matola anabakia kocha mkuu kwa sababu Simba iko kwenye rhythm ikiwa chini ya Suleiman Matola, lakini wengine upande mwingine wanasema aje kocha mpya. Kwa hiyo kuna mvutano. Suleiman Matola kama hii mechi akienda kushinda, kwa maana kushinda dhidi ya Azam FC itaenda kumpa sura nyingine au msukumo mwingine wa mashabiki kumwambia, yani kuonyesha kwamba Suleiman Matola anawezekana ni dawa ya kuisaidia Simba kufanya vizuri huko mbele. Kwa hiyo hiyo picha ambayo inayohusu Simba kwa upande wa Suleiman Matola, ana vita vya kupata wanasema kuaminika dhidi ya mashabiki wa Simba. Kwa hiyo ile kuaminika tu inategemeana na huu mchezo dhidi ya Azam FC. Endapo kama Simba wakishinda, basi imani kwa Suleiman Matola na timu ikicheza vizuri, huenda uongozi wa Simba ukaridhia sasa kwamba bwana Suleiman Matola, hebu isimamie Simba Sports Club kama kocha mkuu. Lakini unakuja kwenye upande wa Simba yenyewe, Simba haijapoteza mchezo wote kwenye ligi, umeelewa?
Ndio.
Mpaka mchezo huu na wana consistency nzuri sana ya kupata matokeo, alama 12.
Alama 12.
Sasa ukiangalia Simba endapo kama watasare au watafungwa kwenye mchezo, maana yake watakuwa wameisaidia Yanga kwenye maswali magumu ambayo wanajiuliza.
Ndio. Ndio.
Sisi tulishindwa kupata pointi 3 muhimu dhidi ya Mbeya City, imeturudisha nyuma. Je, Simba itakuwaje? Miongoni mwa mifupa migumu ambayo hata Yanga wenyewe wanajaribu kuiangalia Simba anaweza kukua kisiki ni dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Sasa kwa hiyo Simba akipata matokeo kwa maana ya Yanga wataenda kupata pressure zaidi ya kuona Simba ana advantage kubwa ya kutunza hiki alichokuwa nacho mpaka msimu wa 2025-26 kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sasa upande wa Simba wana jukumu la kuhakikisha mchezo wanashinda. Tumekwambia hii ni picha ya kwanza kwa upande wa Simba, inamhusu kocha, inahusu na timu nzima.
Ndio.
Ili Simba pia kurudisha imani kwa mashabiki, lazima mchezo dhidi ya Azam FC washinde. Na ukiangalia Azam FC ni moja kati ya timu bora sana kwa hapa Tanzania, na ukishinda Azam angalau hata watu wanajua umecheza na timu kubwa. Sasa sura ya pili ndio inakuja upande wa Azam, ambayo Azam ikiwa na Florent Ibenge.
Ndio. Ndio.
Ibenge ni moja kati ya makocha bora kabisa ambao sitegemei hata kwa upande wa Azam, endapo kama Ibenge akifungwa na Simba au akitoka sare na Simba, kwamba waanze kumfikiria kumfukuza, kwa sababu Azam lazima ianze kujengwa sasa hivi kwa kupitia kocha mkuu. Na ukiangalia mimi navyoona Azam kama inajengwa kutokana na nafasi ambazo wanazitengeneza, ila washambuliaji ndio ambao wanaiangusha Azam. Kwa hiyo huenda pia Azam katika michezo iliyopita, kwa sababu walikuwa wanakosa nafasi, wameshindwa kufunga, vyote hivyo vimetokea kwa upande wa Azam.
Ndio.
Mtego mkubwa ni dhidi ya Simba, lakini sura kubwa itaenda kumuonyesha Florent Ibenge unapocheza na timu kubwa. Toka ameingia kwenye ligi, sawa, ligi ya Tanzania, hajacheza dabi yoyote. Utanikumbusha kama kuna dabi amecheza. Hajacheza dabi yoyote, si ndio? Hii ni ndio dabi yake ya kwanza. Na kutokana na kile ambacho kilitokea katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars, lakini michezo ya kimataifa wachezaji wake kukosa nafasi za wazi nyingi, huenda ameenda kukifanyia kwenye mazoezi, kwenye uwanja wa mazoezi, ili hiyo timu iweze kuwa na kutumiaji mzuri wa nafasi inapokuwa katika eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo sura ya pili tunaiona Azam FC ikiwa na Florent Ibenge, lakini ikiwa na wachezaji wakubwa.
Ndio.
Faisal Salum yuko pale, kina Himid Mao Mkami wako pale, kina nani, kuna Chitambala, umeelewa, ambaye ni sweka, kina yani wapo wengi wachezaji wengi ambao kina Nado ambao wanaweza wakafanya jambo lolote likatokea uwanjani, umeelewa?
Ndio. Ndio. Yeah. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa vita kubwa iko kwa makocha Ibenge kujidhihirisha ukubwa wake, lakini ukija kwa Matola kuitafuta nafasi ya kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Simba, kuaminika na kupewa timu. Lakini hivi vilabu vyenyewe kama vilabu ni timu ambayo tunazungumzia ni timu kubwa Afrika na kwenye ligi ya Tanzania, na hapa tunazungumzia dabi inaitwa Mzizima Dabi, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinavutana ambavyo tunataka kwenda kuvishuhudia katika mchezo, na sare yoyote ambayo itatokea katika mchezo huo itakuwa ni advantage kubwa sana kwa Yanga, kwa sababu Yanga hawamhofii Azam kwa sababu Azam ana sare nyingi sana, umeelewa? Hofu kwa Yanga ni kwa upande wa Simba. Akitoka sare Simba atakuwa, Yanga atakuwa ananufaika na matokeo hayo.
Ndio.
Akifungwa ndio itakuwa furaha zaidi kwa Yanga. Azam akifungwa Simba atakuwa ana bado ana advantage.
Sawa, huyo ni Lugano Israel anazungumza hivyo. Vipi kwa upande wako wewe Mariam? Hiki ambacho anazungumza Lugano, manake mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini pia ambaye ana advantage kwenye mchezo ni Yanga Afrika. Wewe unaonaje kwenye mtazamo wako?
Kwa mtizamo wangu mimi ninavyoelewa kwamba Azam na Simba wakiwa wanacheza ni dabi kubwa sana ambayo mara nyingi sana inakuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu Simba anapambana kupata alama tatu, Azam naye anapambana kupata alama tatu.
Ndio. Ndio.
Tukija kuangalia kwenye msimamo wa ligi, Yanga anaongoza pale katika hizi timu tatu za Kariakoo.
Ndio.
Yanga ndio ipo kileleni. Kwa hiyo maisha Azam na Simba ni wapo chini katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo wanaforce wapambane wapate zile alama tatu kwa ajili ya kumfikia nani? Young Africans. Kwa hiyo kwa upande kama ilivyosema Lugano kwamba Young Africans ana advantage kubwa sana katika mchezo hii kwa sababu tayari kashaongoza. Kwa hiyo na mimi ninavyoona kama mara mwisho tuliangalia mechi ya Azam na Simba.
Azam na Simba ile ya sare bao 1-1.
Umeona tuliona kabisa ni mchezo ulikuwa ni mgumu tayari, kila mtu ambaye alikuwa anagombania zile alama na kila mtu alikuwa hataki kumpa nafasi mwenzie kwa ajili ya kumfunga mwenzie.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni mchezo ni mgumu kama alivyosema Lugano, ni mchezo mgumu sana sana sana.
Bana, Azam FC wana vijana wana kasi sana Lugano Israel. Na kumbuka kwenye mchezo wa mwisho Simba alipigwa sako la nyani mpaka vijana wanasawazisha dakika za jioni. Kasi ilipungua kwenye eneo la ulinzi. Alipelekewa moto Zimbwe JR kipindi kile huko Simba. Sasa hivi kwa Young Africans. Vipi kwa mabeki ambao unaona wapo Simba pale, wataweza kuendana na kasi ya vijana wa Azam FC?
Kama Azam FC pamoja na kasi zao walishindwa kuwafunga Singida Black Stars, na nadhani ndio hicho hicho, endapo kama watashindwa kutumia zile nafasi ambazo walikuwa nazipata, hivyo hivyo wanaweza kashindwa kuifunga Simba, kwa sababu naamini kasi ya Nado ni moja kati ya mawinga bora sana kwa sasa hivi, na hata katika timu ya taifa ukisema umemweka nje Nado, kuna kitu fulani utaona kinapungua.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye akitokea pembeni anapenda kudribble kwa kujiamini, ana fenti nzuri sana ambazo naamini atakuwa anaendelea kuziboresha kuhakikisha kwamba anakuwa bora sana katika eneo la ushambuliaji. Kasi yake na maamuzi yake, hasa kutoa pia assist, kutoa mpira kwa wakati, ni mchezaji hatari sana. Lakini mchezaji mwingine ambaye anaaminika ni Sop, ambaye naye huwa ana kasi kwa upande wa Azam FC.
Ndio.
Ukizungumzia Tambala Bola ni mmoja kati ya washambuliaji ambao kwenye ligi ya Kongo alishaweka heshima yake, umeelewa?
Ndio.
Mpaka Azam kumchukua ni mchezaji mkubwa. Lakini pia ukiangalia eneo, nazungumzia eneo la ushambuliaji, mwangalie mtu kama Faisal Salum.
Ndio.
Ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akatengeneza nafasi kubwa nzuri. Endapo pia akija kuaminika, mfano eneo la ushambuliaji, Zinedine na anaitwa Sireli, ni mmoja kati ya wachezaji wazuri.
Zidane Sereri.
Nakumbuka hata mchezo uliopita ndiye alienda kuamua matokeo katika dakika za mwisho kabisa kwenda kusawazisha.
Yeye kusawazisha bao. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ni vijana ambao wana kasi. Ninaamini kwa upande wa Simba pia watakuwa wanajaribu kuangalia kasi zao, hususani kocha Sulemani Matola Velon atakuwa anafahamu kuhusiana na hawa vijana kwamba ili ni wadhibiti itabidi niwawekee watu wa aina gani, na atakuwa ametoa tu maelekezo. Unajua, nimemzungumzia Nado, wengi anamchukulia Nado kama mchezaji ambaye from nowhere tu, sawa. Nado tumemwona tokea akiwa Mbeya City, alikuwa ni mchezaji bora sana. Ameongeza ubora zaidi katikati hapa, lakini kuna kipindi alipata majeraha, lakini alivyorudi sasa hivi hakuna mwalimu ambaye akiwa na Nado hata shawishika kuwa sehemu ya kikosi kwa sababu ya jinsi anavyokuwa na uhatari anapokuwa na mpira. Lakini makosa hayo hayo ambayo tunazungumza yalifanyika dhidi ya Singida Black Stars.
Nini ambacho nakiona Simba wataenda kuhakikisha kwamba eneo la ulinzi linakuwa imara kwa sababu ya kuona hatari. Unajua kitu gani ambacho kitawapa alarm Simba ya kuwa makini eneo la ulinzi? Ni mchezo uliopita pia. Ukiangalia Azam wametengeneza nafasi kama 7, umeelewa?
Ndio.
Ambazo zilikuwa za wazi kabisa. Si unanisoma?
Ndio.
Kipindi cha kwanza Azam wao na Singida wali attempt zile shot on target. Shot on target zilikuwa 5 ambazo walishindwa kufanya finishing.
Ndio.
Umeelewa? Sasa inakupa tafsiri gani? Kwamba unajua wakati mwingine swala la kufunga linaweza kawa ni kukosa umakini, ambao ukiongeza umakini utafunga, au kukosa bahati ya kufunga.
Ndio.
Si unanisoma eh?
Ndio.
Kwa hiyo upande wa Simba watakuwa naona kabisa kwamba wale watu eneo la ushambuliaji sio kwamba hawafiki. Umeelewa? Ile sehemu wanafika. Madhara wanatokea wapi wakiwa wanalielekea hiyo eneo la ushambuliaji? Madhara yake yako wapi? Wanapiga mipira aina gani? Kama ni mipira ya haraka, movement zao zikoje? Nani ambaye ni mtu hatari sana anapokuwa na mpira katika mipira hiyo? Utamblock vipi asitoe hizo nafasi zile ambazo alipata kwa upande wa Singida na kusababisha hizo on target zaidi ya 5 zinapatikana uwanjani?
Ndio.
Walikosa umakini. Je, watakosa umakini hata kwenye mchezo wetu? Wataangalia nani ambaye anaweza akatumika kusawazisha makosa. Tunajua kwa Daruke,
Rushine Deruku.
Deruke yuko alikuwa na majeraha mchezo uliopita kucheza, si ndio? Maana yake alikuwa na majeraha.
Ndio.
Hapa tunamzungumzia Nangu yuko pale na Chamo.
Nangu. Chamu.
Umeelewa?
Eneo la katikati ya.
Kwa lazima waanze kuangalia kwamba jamani, mnaona Faisal Salum huyu mkimwachia gepu Kagoma hapa katikati mtu asitembee.
Manake Azam pia wana faida nyingi ya watu wengi ambao wana kasi. Kuna huyo, kuna Saduni pia hujamtaja.
Saduni kwa sababu anatokea nje, sikuanza kumtaja mapema na
Yes. Manake unajua nini faida yake nyingine ya Azam hiyo? Hawa watu wakishaingia washawachosha sana hawa mabeki wa Simba. Anaingia Saduni anazidi kuongeza nguvu nyingine mpya.
Yeah.
Advantage pia yao.
Of course ukiangalia pia wachezaji ambao wanakuwa wako nje kwa upande wa Azam, si ndio?
Ndio.
Ukiangalia kama umemzungumzia Saduni. Saduni ni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa, ila labda ni kwa sasa tu bahati au unajua kuna wakati mtu anakuwa bado yani hajapata si wakati mzuri, si kisaikolojia unaweza kusema hivyo. Lakini Saduni mmoja kati ya wachezaji bora kabisa ambao naamini moja kati ya silaha ambazo kocha Ibenge huwa anaitegemea ni Saduni, ila tu bado hajamhakikishia ule ubora wake wa kufumania nyavu.
Ndio.
Lakini mikimbio ya Saduni kwa mabeki wote wale lazima apate shida sana.
Ni mchezaji gani ambaye unamuona katika upande wa Azam anaweza akawa ni tishio kwa Simba kwa mechi ya Jumapili?
Kwa upande wa Azam huwezi kukosa kumzungumzia Faisal Salum kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatengeneza sana nafasi kwa washambuliaji. Umeelewa? Katika eneo la kiungo, hasa katika eneo la ushambuliaji. Hiyo ni sehemu hatari kubwa sana kwa sababu Faisal ana uwezo wa kuingia ndani, kuingia ndani kupiga mashuti, anaweza kutoa nafasi za nafasi ambazo ni clear kwa mchezaji mwenzie, yani kwa maana asisi ambazo ni clear za mchezaji kwenda kufunga. Kwa hiyo nikimtazama Faisal anawezekana akawa ni mchezaji hatari sana katika eneo la ushambuliaji, na kwa sababu nyingine uhatari wake hata Simba wenyewe wanajua huyu ni hatari, kwa watawekeza nguvu kubwa sana kwa Faisal, kiasi ya kwamba kuwekeza nguvu kwa Faisal kunaweza kupelekea nafasi nyingine kupatikana kwa wachezaji wengine wakati wanawekeza nguvu kwa Faisal. Lakini kwa eneo lingine nimemzungumzia Nado. Idi Nado ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana, hasa kwenda kushambulia kutoka pembeni. Amemzungumzia Saduni. Mimi Saduni nampenda sana Saduni akiwa ametokea pembeni, sio kutokea katikati, kwa sababu Saduni akitokea katikati kama anakosa option ya kufanya, kama ange opti, kwa maana kocha Florent Ibenge kwamba nisimtumie Saduni kutokea katikati akatokea pembeni, na kama inverted winger manake atokee upande wake kama namba 7, si umeelewa?
Ndio. Sio katikati. Ala, ndio.
Ili apate nafasi anapokuwa anafanya dribbling zake. Unajua Saduni ni wale wachezaji ambao wanalitaka eneo kubwa ili kufanya mashambulizi.
Vitu vyake ndio.
Ukimfinya kwenye eneo dogo la kuwa namba 9 unaweza ukamwona Saduni sio mchezaji mzuri. Hata magoli mengi ambayo amefunga Saduni alikuwa anatokea pembeni.
Umeelewa? Hata akiwa ametokea Geita alikuwa mengi, alikuwa anatokea pembeni anapiga, hasa akitokea kama namba 7 anaruhusu mguu wake wa kushoto ndio mguu wenye nguvu sana, wenye maamuzi. Hasa anaweza kawa ana dribble kuingia ndani, anapata nafasi ya kushinda. Kwa hiyo mimi wakiniambia ni shauri kwa upande wa Azam ili kuwepo na uhatari zaidi kwenye eneo la Simba, Chitambala bora akae namba 9, umeelewa? Nado atoke pembeni kama namba 11, kwa maana atoke pembeni, lakini Saduni atoke kama namba 7, lakini anayetumia mguu wa kushoto. Kwa maana wachezaji wote hao wawili wanakuwa na uwezo wa unapolisogelea lango kufanya maamuzi ya kupiga.
Ndio.
Hata dribbling zake linakuwa na malengo, hata ukimpa mtu pasi lakini bado kiomba ni rahisi sana kupiga kwenye eneo la hatari ya Simba. Kwa kumwacha Saduni nje, mimi naona kama yani hata Azam mwenyewe wanajinyima kitu fulani. Kwa hiyo eneo hilo mimi nadhani kama akiopti kutumia na mfumo huo inaweza ikamsaidia sana. Lakini ukiangalia kwenye eneo la chini la Azam, Azam kwa upande wa chini umetosheleza vilivyo kabisa, hasa kwenye eneo la ulinzi likiongozwa na kiungo Himid Mao Mkami.
Ndio. Yaani kwenye eneo la ulinzi la kiungo. Ndio.
Ni mchezaji ambaye anakuonyesha ukomavu kabisa ambao ameupata akiwa Misri.
Bado kuna mtu Sadio Kanuti yuko pale, yuko Akaminko.
Sadio Kanuti ambaye anaweza kaopti pia anaweza kaopti akasogea mbele pale.
Azam ana watu.
Yaani Azam ana watu.
Azam ana watu jamani.
Sasa ndo hapo Simba wao wenyewe naamini wanafahamu kwamba Azam wana timu nzuri.
Ndio.
Sasa shida ya Azam inawezekana hawaku kwenye mechi za dhidi ya JKT Tanzania, si ndio, hawakuonyesha nguvu zao. Dhidi ya Namungo wanatoka sare, unaweza ukafikiri Azam ndo ameishia hapa, ila unapoonana na Simba unajikuta
Ni unaongelea kitu kingine sasa.
wanaanza kuonyesha kwamba kumbe Azam kuna watu Umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo naamini katika ule mchezo kuna kitu ambacho tutaenda kukiona, burudani tutaenda kuiona. Ukiangalia Simba ametoka kushinda hizi mechi, lakini kimataifa hawakufanya vizuri.
Ndio.
Wana jambo la kuambia mashabiki kwamba tuna timu nzuri.
Sawa, wana jambo la kuambia mashabiki, tuna timu nzuri. Ndivyo ambavyo anatamatisha hivyo Lugano Israel uchambuzi wake. Bado hatujagusa maeneo muhimu kuelekea katika mchezo huo. Je, michezo ambao wamecheza ya mwisho ni kipimo sahihi kwa timu zote mbili kuelekea katika mchezo huo? Lakini pia tutazungumza utajiri wa Azam FC kwenye eneo la golikipa. Itakuwaje kwa upande wa Simba? Baki na sisi. Hii ni Sports Knockout ya 92.5 Mjini FM. Mimi ni shuhuda kwa muda wote, mzee wa mida Godfrey Nyanto, niko na Sports Lady Mariam Mshana pamoja na Lugano Israel tukizichapa taarifa mbalimbali za kimichezo. Endelea kuikumbatia, tunarejea.
Yo, what up? This is 92.5 from Mjini FM. Kwetu ni kwako.
Yes, tumerejea hapa katika kuzichakata taarifa mbalimbali za kimichezo. Nimekujuza kwamba Azam wa magolikipa Mariam Mshana, wana makipa wengi sana Azam FC. Wana Aishi Salum Manula ambaye tulimuona katika mchezo wa mwisho alicheza, lakini pia wana ule Fofana ambaye ametoka Al Ahly ya Omdurman, Al Hilal ya Omdurman, lakini pia wana golikipa Foba, wana mdogo ambaye sasa hivi ana kiwango hatari sana.
Wa mwisho alifanya vizuri. Fofana.
Makipa watatu wao. Upande wa Simba Lugano, makipa Nchichema yuko Yakubu Suleiman, lakini pia yuko bwana mdogo huyu Hussein Abeli na ule kipa wa under 20.
Ndio.
Manake ni hatari
Kwa nini unasema nchecheme nchecheme?
kwa sababu Azam FC makipa wao ni hatari na wana makipa bora.
Kwa nini Ayubu unasema nchecheme nchecheme?
Nimechungulia makipa ya Simba nimesema Nchecheme Nchecheme.
Kwa sababu
Alafu
No, mimi
unajua usawa hawalingani.
ukiweka kwenye daraja moja hivi hawaendani.
kwa upande wangu mimi siwezi kusema nchecheme nchecheme.
Kwa nini?
Mimi naheshimu sana uwezo wa Yakubu Suleiman, ninaheshimu sana ubora ambao uliwashawishi Simba kuwa sehemu ya kikosi cha Simba. Sio kitu rahisi kwa timu kubwa kama Simba ikamchukua tu golikipa nchecheme nchecheme. Lazima walijitafakari, wakaangalia ubora wake, wakaangalia kitu alichokifanya akiwa JKT Tanzania, waliangalia unajua kuna zile save za bahati, lakini kuna zile save za ubora. Kuna ubora wa golikipa, sio kudaka tu, ubora wa kukaa kwenye milingoti ile mitatu, anafanya shughuli gani ambazo kwenye timu kubwa anaweza kazifanya. Na hicho kitu ambacho Yakubu Sulemani kakidhihirisha kupitia mashindano ya Chani. Kwa mimi binafsi naheshimu ni golikipa bora. Watanzania ni kitu cha kawaida sana kwanza kumuona mtu labda mchecheme au ni mtu ambaye atoshi, kwa sababu pengine wanataka waone kitu gani. Kwa sababu Yakubu Sulemani huyu huyu ndo ambaye licha kwamba Simba walifungwa dhidi ya Stade Malien Malen, lakini ndo huyo huyo ambaye alienda kuokoa penalty. Hakuna kocha, hakuna golikipa Nchecheme ambaye anaweza kukuokolea penalty aina ile. Ni golikipa ambaye amejitosheleza, lazima ataenda kuwa na uzingativu katika eneo lile.
Ndio.
Golikipa Nchecheme hawezi kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaingia kwenye CHAN. Anaenda kucheza vizuri na timu ya taifa. Maana yake ni kwamba hata timu ya taifa inamtegemea Yakubu Suleiman kaa kwenye milingoti mitatu. Makosa ya golikipa yanaweza katokea tu wakati wowote, kwa sababu mchezo mpira miguu unaruhusu makosa pia. Yale utakayotumia ndio ambayo mpinzani wako anaweza kuyafanya advantage kwake. Lakini ukija kuangalia, ukiniambia uwiano kati ya ubora wa magolikipa wa Azam na Simba, mimi nitasema wako sawa, wako sawa.
Makipa wa Azam na wa Simba hawakai kwenye uzani. Lugano.
Foba anaitwa timu ya taifa, sawa, lakini ndani ya timu ya taifa anayepewa nafasi ni Yakubu Suleiman.
Ndio.
Maana yake magolikipa bora kwa sasa hivi ndani ya Tanzania ni Yakubu Suleiman, kwa sababu angekuwa ni
Ni kwa Suleiman.
Kwa wewe.
bora Foba angekuwa timu ya taifa ya golikipa namba 1.
Maana si ndo ameitwa hivi sasa, tutegemee kuona.
Foba hajaitwa tu sasa hivi, ameitwa muda mrefu sana.
Ndio, ndio maana nakwambiaje, tutegemee performance yake.
Hata kwenye CHAN alikuwepo Foba, lakini alikuwa golini ni
Unajua sasa hivi Foba kiwango chake ni hatari Lugano Israeli. Kwa makipa wazawa ni noma.
ukiniambia Foba ni hatari, nitatofautiana na wewe kwa sababu moja, ni kwamba hata Azam wenyewe wamemuonyesha kwamba sio bora, na ndio maana mchezo uliopita alicheza Manula. Na
Wamempumzisha silaha zao kwa ajili ya hii Mzizi Madabi.
Yeah, Mzizi Madabi.
inawezekana amempumzisha, lakini mimi ukiniambia ubora, napima ubora kwenye vitu vingi sana vya golikipa, si ndio?
Ndio.
Inawezekana golikipa ukapewa nafasi ukacheza michezo kadhaa, makosa yako umeruhusu ya aina gani? Kwa hiyo ndio maana nasema katika ubora mimi naona wako sawa, ila sasa Yakubu anawezekana ni bora zaidi kwa sababu ameaminika na magolikipa kwa maana makocha wa magolikipa wa Simba na akaaminika na magolikipa wa timu ya taifa. Kwa ni yeye ni bora, anasimama kuwa bora. Hata tukisema Tanzania 1 ni Manula, kwa sasa hivi Tanzania 1 ni nani? Ni Yakubu Sulemani, kwa sababu ndiye ambaye anaanza kuaminika sasa hivi.
Yakubu Suleiman.
Ila anaweza akasema kwamba kwa upande wa Manula katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars ameanza kurudi katika nafasi yake, huenda akarudi kwenye golikipa namba 1 wa timu ya taifa kwa kile alichokifanya, lakini huwezi kwa prove kwa sababu ya mchezo mmoja.
Tena mara hii tena.
Mimi kuna watu nishakuambia sometimes hata makocha ili kupata ile kikosi inaitwa first 11, makocha anapata kazi ngumu sana.
Ndio.
First 11 kwa kocha mgeni, sawa, kwa kocha mgeni au timu mpya, kocha anaweza kupata first 11 ndani ya michezo mitatu kwenda kuendelea.
Ndio.
Uwezi mchezo mmoja wa pili kwa sababu nimepata first 11. Mitatu angalau unaanza kuona mechi ya kwanza huyu alichezaje, mechi ya pili, ya tatu inakupa huyu ana consistency. Angalau mechi ya tatu, ya nne unaanza kujicement ile sehemu kwamba huyu ana uhakika wa kuwa hivi bora. Umeelewa?
Ndio.
Katika michezo minne umecheza vizuri, lazima utakuwa first 11. Sasa Manula tunamwangalia katika eneo la goalkeeping, sawa? Kapata mchezo huo wa kwanza, tunaangalia yale aliyoyafanya. Of course hawakufikiwa sana Azam, lakini kuna matukio ambayo yanabainisha kwamba huyu ni goalkeeper bora kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuiongoza timu akiwa katika eneo la ulinda mlango. Unapokuwa mlinda mlango ni mlinzi kamili katika walinzi wa timu ambao wako uwanjani. Umeelewa? Ndio maana sasa hivi wanasema goalkeeper bora tunataka wale ambaye anaweza akawa ana uwezo wa kuingia kwenye matukio ya ndani ya uwanja. Mpira unaweza ukaja kwa haraka akaufikia akaondoa kama beki. Si umeelewa?
Mimi kwa kukazia hapo nataka niulize tena. Umesema kwa sasa hivi Yakubu Suleiman amekuwa ni first nini?
Tanzania wani.
Tanzania 1 tofauti na Manula. Hivi unaweza ukanipa kitu gani ambacho kwako wewe unakiona Yakubu Suleiman kinaweza kikamfanya akawa Tanzania 1? Yaani kitu gani ambacho kwako unasema hiki nikikiona kikifanya kikaa kizuri, huyu ndo Tanzania 1 sasa hivi tofauti na Aishi Manula?
Kwanza nachokiona kwa Yakubu Suleiman kwa Tanzania 1 ni ile kujiamini unapokuwa kwenye milingoti mitatu. Uwazi kama unajua wewe mwenyewe ukishajiona kwamba utoshi, kwa vyovyote hata watu wengine watakuwa na utoshi. Umeelewa? Kwanza yeye mwenyewe confidence ambayo akikaa kwenye milingoti mitatu anachojiamini.
Lakini
Watu wanazungumzia kuhusiana na footwork sijui nini, lakini mabeki wa Simba Yakubu Sulemani wanamwamini, wanampa mipira hata katika mazingira magumu. Tumeona hata katika mchezo uliopita anarudishiwa zile back pass za kupokea kwa miguu katika mazingira ambayo kama beki umwamini Golikipa wako huwezi ukarudisha.
Lakini ukikaa na wanachama au mashabiki wa klabu ya Simba au mbali na klabu ya Simba, kuna baadhi yao wanalalamika kwamba Yakubu Suleiman ni mzuri sana kwenye mipira ya kudaka, ile ya chini ndio inakuwa shida. Tukija kuangalia katika mechi inayokuja, sawa, ya Azam, Azam utakuwa utampa mashambulizi mengi, vipi ile mipira ya chini ataweza kuimudu? Hasa hasa tukimzungumzia mchezaji Faisali, ana ile mashuti yake tunajua, vipi ataweza kutoboa?
Ukiniambia mashabiki walisema, mashabiki hawa huwa na rangi mbili. Umeelewa?
Ni tunaelewa hiyo.
Kuna mwingine ambaye rangi yake ya kwanza ni kusikia watu wanasemaje na sio kwamba yeye kaona hicho kitu. Kwa hiyo unaweza kusema bendera fata upepo.
Upepo.
Mwingine yani anataka tu naye azungumze yani, lakini sio kwamba eti anaweza kukuthibitishia kwamba Yakubu Suleiman ni mipira ipi aliyopigwa kwenye miguu au kasababisha tatizo gani wakati anapigiwa mipira ya chini.
Mpira.
Umeelewa? Mipira yote ambayo nimeona kwa Yakubu Suleiman ambayo amefungwa ni mipira ambayo imetokana na makosa ya ulinzi ambayo sio moja kwa moja yeye mwenyewe kakosea. Si unanielewa? Yaani unajua kuna magoli mengine anafunga golikipa, golikipa uendi moja kwa moja kusema wewe ndio umesababisha goli. Si unaelewa? Kuna mengine unasema ndio umefungwa lakini waliokusababishia ni wao hawa wengine. Yaani ile goli litakiwa lifungwe. Hii engo sio kwamba ungeifikia wewe kuidaka. Unajua magolikipa wengine unafungwa alafu unabaki umlaumu golikipa kwa sababu engo iliyofungwa goli, mazingira yaliyofungwa goli, si ndio? Umlaumu tena golikipa. Unaanza kuilaumu timu, unaanza kulaumu labda mabeki kwa nini hawakulinda hivyo. Na muda mwingine inabakia na kuja kumsifia mpigaji wa ile goli. Sasa jamaa kafunga goli zuri. Yaani sio kila goli unaweza kumlaumu golikipa. Kuna magoli mengine golikipa unajua kabisa hata angekuwaje au singeweza kufika kule. Hata angekuwa ni golikipa wa timu gani asingefika eneo lile.
Asingeweza kuda.
Kwa hiyo sidhani wanaomlaumu Yakubu Sulemani kwamba si kwenye footwork, sijui miguu ya chini, sijui nini. Wapi alishaye kufanya kosa kama hilo wamze kumlaumu? Mimi nachokiona ni kujiamini kwa mabeki wa Simba. Hata wakati mgumu huwa wanampa mpira, cheza mpira huo.
Sawa.
Angekuwa wamwamini ingekuwa kitu kingine.
Sawa, tulimuona katika mchezo wa mwisho, mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, bwana mdogo huyo Bajaber alipata nafasi ya kuingia dakika za jioni na tachi yake ya kwanza mpira kambani imo akaweka. Tunamzungumziaje Bajaber kuelekea katika mchezo huu wa Azam FC ambao Azam FC idara yake ya ulinzi na mabeki watukutu kweli kweli kwenye roho mbaya.
Mimi ninaamini Suleiman Matola Velon ni mmoja kati ya makocha ambao wanatamani kutengeneza status yake kusimama kama kocha mkuu wa klabu ya Simba. Na hiki atakifanya kwa maamuzi yake sahihi.
Ndio.
Utakuwa ni mtego endapo akisema ni mwanzishe Bajaber katika mchezo unaofuata dhidi ya Azam kwa sababu amefunga. Bajaber ametoka kwenye majeraha.
Ndio.
Umeelewa? Unahitaji kila alichokifanya bado akihifadhi zaidi kwa ajili ya kufanya vizuri zaidi kwenye michezo mingine. Kwa hiyo mimi simuoni Bajaber kama anaweza kaanza katika mchezo dhidi ya Azam FC. Ila kutokana na kila alichokifanya katika ule mchezo, hatakosekana katika mchezo ule katika zile substitution ambazo atazifanya Suleiman Matola. Kwa sababu gani? Huwa kikosi ambacho kimeshinda huwa akitolewa, akiondolewi. Kwa hiyo Bajaber namuona atakuwepo, ila atakuwa katika option
Ya wanaosubiri.
ya kumpa kazi nyingine kwamba ulitokea bench, ulitupa matokeo. Tunataka tena tukupe hii kazi nyingine tena wakati ukiendelea kujiimarisha, tukikutafutia kwenye first 11. Hebu tutafutie kile kitu ulichokifanya, tutafutie tena ile nguvu yako nyingine ya kuisaidia timu kutokea pembe, kutokea nje, kutokea bench.
Pembeni. Ukitokea nje benchi.
Kwa hiyo mimi namuona bado atatokea nje kwa sababu kuna namna ya kumsaidia mchezaji, na namna pekee ya kumsaidia mtu kama Bajaber, huwezi kumwambia ingia kwenye first 11 mapema kwenye kikosi cha kwanza.
First 11.
First squad itamsumbua kwa sababu katoka kwenye majeruhi, lazima aingie taratibu taratibu. Na akiingia taratibu baadaye atakuwa bora kwa sababu ataendelea kujiamini. Najua Bajaber pamoja na kwamba alifunga ile goli la afu la dakika ya kwanza, yani
Ndio. La mwisho la tatu. Tachi yake ya
Ilikuwa tachi yake ya
tachi ya kwanza,
kwanza, tachi yake ya kwanza.
kwanza.
mchezo wake wa kwanza, mashabiki wanamuona kwa mara ya kwanza unafunga goli.
Ndio. Ndio.
Umeelewa? Kuna kitu ambacho Bajaber kitakuwa kinamsumbua kichwani. Mpaka sasa kinamsumbua kichwani.
Anasumbuka.
Cha kwanza kinachomsumbua ni consistency. Sawa, ya hiki alichokifanya.
Ndio.
Ana deni kubwa sana na mashabiki wa Simba ya kufanya vizuri.
Sana, sana.
Umeelewa?
Alafu cha pili, alipotoka akaenda kuchukua maokoto ya mashabiki wa Simba. Nalo ni deni kubwa sana.
Alipata ukoto.
Unajua yule sio mtu mwenye njaa njaa. Lakini ule ujumbe wa kwamba tunakuchangia kwa kukupenda ni ujumbe mzito sana.
Mzito sana eh.
Bajaber nilikuwa naongea na kutoka Kenya, mwanahabari kutoka Kenya aliniambia bwana Bajaber kwanza yule pale soka lake kachezea Ulaya utoto wake wote.
Kutoka Kenya? Yeah. Ndio.
Kwa mentality za Ulaya ni nyingi sana, uchezaji wake ana misingi sana ya uchezaji bora, umenielewa?
Skills, vitu vya Ulaya. Ndio.
Kwa hiyo ananiambia kwenye familia yao sio watu wa njaa, yani anacheza mpira na upenda.
Mtoto wa tajiri yule. Na ndio maana ukimletea Gaigai anaondoka nao.
Ehe. Sasa ile pesa ambayo ilitoka kwa mashabiki wa Simba, yale maokoto na utaratibu ambao upo pale KMC, na sasa hivi umehamia sasa
Wa Yanga. Simba nao wanapa watu maokoto.
umehamia wapi sasa hivi?
Msimbazi.
Isamuyo.
Uwanja wa
Isamuyo.
Isamuyo.
Isamuyo. Lile ni deni kubwa kwa mchezaji. Hasa Bajaber ni deni kubwa sana. Mechi ya kwanza, tachi ya kwanza goli, unatoka umepewa maokoto, kuna kitu.
Sababu kashashika nafsi za wachezaji, imani.
Yasi. Ukiangalia deni ambayo inakuja sasa. Wamenipa hela watu na matarajio makubwa sana kwangu.
Kutoka kwangu ndio.
Nifanyeje? Na ukiangalia hata sasa yeye pamoja na mashabiki wa ndani, kuna mashabiki wa Kenya huko ambao pia Bajaber wanamtazama kama ni mchezaji, yani kama ni mchezaji ambaye anatakiwa kufanya mambo makubwa.
Kama role model wao. Siko nje.
Umeelewa? Yaani wakati yuko benchi, unajua yule ni mchezaji wa timu ya taifa ya Kenya. Umeelewa? Kuna watu wanatamani kuona na click, alafu anaenda kuitumikia pia timu ya taifa ya Kenya.
Ya Kenya.
Kwa hiyo kuna maombi hayo, kuna pressure anazozipata. Bila shaka pia atakuwa anaongea na kocha McCarthy wa Kenya. Umeelewa? Kocha wa timu ya taifa. Pengine amempigia simu, kwa ana pressure ile ya nataka nifanye vizuri. Na huo katika uzuri huo, ukimpa pressure ya kwanza katika mchezo dhidi ya Azam alafu asifunge, ataanza kuwa na maswali mengi.
Ndio.
Da, au ndo watakuwa nasemaje sasa?
Ndio.
Lakini akianzia nje kwa ule muda mchache, akicheza vizuri bado atampongeza kwamba ana mwanzo mzuri, kwa sababu pia hajacheza dakika 90. Kwa kuna namna ya kumfanya kwa kulu.
Mimi ukiniuliza mzee wa mida kwenye game ya kesho bora uanze na nani, kwa sababu nilizungumza by the way. Bajaber ni mchezaji ambaye ana miguu yake ina macho. Tunasema target man. Yaani ni mchezaji ambaye anajua kufunga. Ukiniambia mimi nianze na nani? Mimi ningeanza na Bajaber afu Mpanzu namweka nje. Kwa sababu Mpanzu anakosa mabao sana na wazi Lugano Israel.
Lakini
Afungi, lakini Bajaber ana score, yani Bajaber ana miguu yake ina macho, yani kwa dakika chache ambazo ameingia amescore, na dakika ambazo amecheza Mpanzu dakika sijui 80 hajafunga. Kuna vitu anavifanya ambavyo havina umuhimu sana kwenye timu. Unajua unacheza mechi kubwa sana na Azam FC, unahitaji kufunga one chance one goal. Mimi ningeanza na Bajaber pale mbele, tia kamba, kwa sababu ana jicho la kufunga, target man, kila mwenye roho kikatili sana kwenye kufunga. Miguu yake ni hatari sana kwenye kufunga. Nazungumzia kwenye kufunga, sio performance. Kwenye kufunga ni mzuri sana. Performance ya Mpanzu iko vizuri, lakini sio muaje kikatili kwenye kufunga, kwa sababu ana create nafasi nyingi yeye mwenyewe binafsi, ama timu inamcreatea nafasi nyingi, lakini anashindwa kuziscore.
lakini anashindwa kumalizia.
Lakini Bajaber ni mzuri kwenye kufunga, nafasi moja ukimpa anatia kamba. Binafsi mimi Zamida ningeanza na Bajaber, Mpanzu angekaa pembeni.
Of course nimekuambia kwamba tuliongea kwa kirefu sana. Hata ukiingia kwenye mitandao yangu ya kijamii utaona kuna sehemu niliongea na mwandishi kutoka Kenya. Alisema yule ni mchezaji mzuri.
Yuko vizuri eh?
Michael Were mzuri.
Yuko ni mtafute tujue naye ana maoni gani.
Ngoja tumtafute hapa. Michael Were Mhuzia anaweza kutuambia.
Kipindi ambacho Lugano anaweka sawa kumtafuta mwandishi kutoka Kenya.
Lakini una uhakika na mtandao tuko sawa?
Okay.
Una uhakika? Kenya hapo baba.
Kushakuwa kubaya Kenya hapo.
Kushakuwa kubaya hapo baba. Kushakuwa kubaya. Au kwako kuko vizuri?
Hakuna kukohoa, kushakuwa kubaya kweli.
Hivi kwa
Unajua nimepita huko kuna mtu ananiuliza, naangalia na bwana, kwanza kwenye simu yangu mbona vitu vipo, yani sio kwamba nani imeisha, mbona natafuta nani hamna.
Vitu sivielewi.
Nakuja hapa nakuta mbona vitu vigumu. Umeelewa? Kwa hiyo hata huko mtaani sijui kwa wengine ikoje, lakini naona labda kwako kama mzigo uko sawa.
Ndio. Kushakuwa kubaya.
Kushakuwa kubaya. Kwa hiyo hatuwezi kumpata kwa sababu yuko Kenya na yule anatumia WhatsApp.
Kushakuwa kubaya. Sawa. By the way, alikusimulia kuhusiana na Bajaber, tupitishe kwenye simulizi yake.
Yeah, simulizi yake Bajaber pamoja na ubora aliyokuwa nao, sawa ni mchezaji mwenye utulivu mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Utulivu kwenye kusikiliza na kufata maelekezo ya walimu. Wakati yuko Nairobi City, sawa, alifunga kwenye msimu kwa maana ya msimu uliomalizika, nusu msimu uliomalizika alikuwa amefunga magoli 6.
Msimu uliomalizika. Ndio. Ndio. Ndio.
Umeelewa? Alikuwa amefunga magoli 6, lakini msaada kwenye timu. Alikuwa ni kama yani wanasema ni kama jiwe la pembeni la nyumba.
Ah, okay.
Yani na ndio maana Simba alivyomuona, yani kila ushindi ulikuwa unaonekana kama unajengwa na
Na
Na yeye.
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 Umeelewa? Working spirit yake jinsi ilivyo, nadhani hata ile goli jinsi ambavyo kafunga, unaona jinsi ambavyo kalisogelea, unaona kabisa huyu mtu anaonekana hana uvivu wa kuwafikia maeneo ya kufunga. Na alipojiunga na Polisi, ambapo Simba sasa wakaenda kumchukua, alifunga magoli 4. Hapo nazungumzia kwenye ligi, bado mashindano mengine ambayo yanaongeza idadi ya magoli ambayo alifunga na kusaidia. Lakini kwenye timu ya taifa ndiye ambaye alifunga goli ya kuipeleka, ilikuwa dhidi ya Gambia nadhani. Alifunga Bajaber kwenye engo ambayo ya sehemu ambayo Chama pia alikuwa anapiga sana magoli ya aina ile magumu, alafu unachopo unaingia.
Bajaber.
Kwa hiyo akasema huyu ni mchezaji ambaye inatakiwa pia apewe muda. Hili deni ambao umepewa, kwanza Wakenya wamefurahi sana kwamba amefunga. Lakini huku mjadala inazungumzwa kwamba yani Watanzania wazidi kumpa muda.
Nafasi. Muda.
Unajua unaweza kuwa umefunga leo, kesho sifungwe, kesho bwana umeona ile alibahatisha tu bwana. Lakini wakasema huyu ni mchezaji mzuri.
Nzuri.
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumwangalia huyu mchezaji kwamba ili abakie kwenye ubora wake, si ndio?
Ndio.
Lazima mumpe pia muda wa kufanya vile vitu vingi. Inawezekana mechi inayofuata akapewa nafasi, inaweza ikatokea Suleimani Matola akasema hebu anza, yote inaweza katokea.
Unajua, kwa kunukuu na nukuu maneno ambayo aliongea mzee wa Mida jana, kama ni jana tuliongelea, alivyosema kwamba Bajaber bado hajawa fiti kwenye kucheza dakika kama anavyocheza Mpanzu.
Fiti.
Mimi nachoona kwa kule Lugano na kuunga mkono pia kwamba huyu na mwalimu Matola akimpa nafasi sawa, asimpe ile nafasi kwamba tunampa nafasi labda dakika nyingi, hapana.
Bajaber. Matola. Full time.
Yani ampe nafasi chache, aonyeshe kiwango chake cha anachocheza, ili na mashabiki wa Simba waendelee kumpa nafasi kama wanavyotaka.
Ampe dakika chache.
Lakini wakisema wampe dakika 90, kwa jinsi ambavyo nanukuu maneno ya Mzee Hamida alisema kwamba hajawa bado fit na bado yani akipigwa tu push kidogo na mtu ambaye yupo strong
Hayuko fiti. Anaanguka. Yuko vizuri anaanguka.
Lakini mzee wa Mida muda sio mrefu amesema aanze mbele ya Mpanzu.
anaanguka. Yani akianza ila asipewe dakika nyingi
Mimi nimesema Bajaber faida ya kuanza kwake atafunga kuliko Mpanzu, kwa sababu Mpanzu ambaye afungi.
na Mpanzu.
Kwenye muda tu aliopewa unaweza ukaanza kumhukumu Mpanzu kwa muda aliopewa Bajaber kweli?
Mimi ningeanza striker ambaye anajua kufunga Lugano Israel anahitaji nafasi nyingi. Mtizame Mayele Fiston.
Kwa unaniambia Mpanzu ile goli ambayo amefunga Bajaber angelikosa Mpanzu.
Mpanzu sasa goli hapa na leo.
Sasa Mpanzu kacheza dakika ngapi? Subiri kwanza, kacheza dakika ngapi mechi ya juzi?
Mpanzu amekosa goli la wazi hapa juzi hapa na juzi hapa kwa Benjamin Mkapa. Mpanzu.
Kwanza lile goli ambalo Simba alifunga,
Na wale wa Angola. Leo sio jepesi sana. Kama hujui kufunga unakosa pale.
kwanza ile goli, ngoja, ile goli aliyofunga Simba,
Sababu angekuwa mwingine angerusha mpira nyuma,
Angetaka kutuliza
pongezi kubwa ile goli ambalo Simba alifunga lilitokea kwa alikuwa Steven Mukwala.
Dese Mukwala ndio.
Alikuwa amekimbia na ule mpira akamchungulia goli Kakolanya alikuwa ameutokea ule mpira kwenda
Waidi kamchungulia akatia V kati. Gap la lango.
kupunguza goli, upana wa goli.
Ndio. Ndio.
Aliposogea kweli Dese akaingia kwenye mtego akakimbia pembeni. Kakolanya akajua sasa nimemweka kwenye tight angle ambapo hawezi kupiga moja kwa moja kuingia kwenye eneo, akakimbilia kwenye eneo la milingoti mitatu pale sasa kwenye eneo lake ili awe na uwezo wa kuokoa.
Pige hapa. Jingine.
Cha kumpongeza kwanza, nampongeza Steven Desse Mukwala. Wachezaji wengi wanashindwa kuwa na jicho la kumwangalia mchezaji ambaye yuko kwenye open akikimbilia kwenye eneo
La mpinzani.
la lango, si ndio?
La mpinzani ndio, ndio la lango ndio.
Kwenye eneo la penalty.
Ndio.
Mchezaji wengi utakuta anapiga mipira inaingia ndani. Ukipiga ndani option ya keeper inakuwa ni kubwa sana kwa sababu yeye anatumia mikono kudaka mpira. Umeelewa?
Ndio.
Maana ukiruhusu, ukipiga mpira katikati, maana nusu yake ya ule mpira unakuwa umemkabidhi golikipa. Lakini ukimpa mtu ambaye yuko kwenye mikimbio unakuwa umeweka katika eneo la mtu kuupiga, kitu ambacho alinufaika nacho sasa Bajaber.
Ndio.
Alikuwa peke yake, alikuwa anaamua engo ya kupiga. Nakumbuka ule mpira unaingia kwenye goli ulikuwa reflection, ni goli lake lakini ilikuwa ni reflection, lilimgonga beki wa Mbeya City ukaingia ndani.
Kiasi ya kwamba kama yule beki angekuwa makini angeweza kuokoa.
Pale sikachungulia.
Kwa hiyo kapiga mpira lakini hakuchagua eneo, hakuwa na utulivu wa moja kwa moja.
Umesikia Lugano? Mimi ninachompongeza Bajaber, pasi iliyokuja ile hajatuliza, kanyoka kama vile.
Yeah, of course kwa mshambuliaji.
Ukiwa mshambuliaji oya oya unakosa pale. Ufungi.
Sababu angekuwa mwingine angeleta mbwembwe, atulize,
Angeenda mbwembwe atulize, sio nini?
Lakini kumbuka pia kama angekosa, najua watu wangerudi hapa.
sio atimbie kidogo nini.
Haitakiwa awe na utulivu.
Asingekosa, yani tayari kashafunga.
Subiri kwanza, kama
Yaani unajua
Yaani kwa nini tuseme kama wakati kashafunga?
angekosa naniliu, subiri kwanza, kama angekosa watu wange utafsiri ule mpira kakosa kimtindo gani, kwamba alivyofika kachukua mpira au akautuliza
ndio maana nasema hivi.
Na kwa nini tuseme kama?
au kafanyeje, lazima tu angedefine.
Kwa nini tuseme kama wakati kafunga?
Lakini yule pale mpira unaonekana kabisa yule sio anaipozesha mpira, yani yule akipata mpira anatumia nafasi
Yaani anafunga. Yaani kwa jinsi ambavyo anakosa washambuliaji wa Simba kuanzia Celeste, kuanzia Soa, unaelewa, Mpanzu mwenyewe, Budo Mutale, alafu anatokea mwamba pembeni huku, anatokea mwamba benchi huku, Bajaber anahitaji nafasi nyingi anafunga. Akiwa na mwendelezo huu anaanza kwenye timu ya Simba panga pangua.
Yeah.
Hata kwa dakika chache za kipindi cha kwanza, kwa sababu miguu yake ina macho ya kuona.
za mwanzo.
Na hiki kitu sasa hivi Simba kinasumbua sana kwenye kusukuma bao. Sasa hivi kijana ambaye anaimbwa Simba ni Morris Abraham, lakini pia naye anakosa nafasi nyingi za wazi. Morris Abraham tunafahamu, tuliona kwenye dimba la Benjamin Mkapa hapa, posti yake nzuri inakula nguzo, inaondoka, pasi ambayo amepewa kwenye box, kwenye D pale. Hii pia Simba ifanyie kazi. Lakini kwa kitu muhimu ambacho nimekiona kwenye timu ya Suleiman Matola, Lugano Israel na Mariam Mshana. Matola kuna baadhi ya nyota walikuwa wapata nafasi ya kucheza kwenye timu ya Pantev, amewarejesha kundini. Yusuf Kagoma amerudi kundini. Alafu kama Budo amempumzisha hivi.
Yeah, Budo kwenye ule mchezo uliopita kwanza, si ndio?
Yeah. Manake hamuamini Matola.
Sio amwamini.
Au ana watu wake ambao anawaamini.
Unajua mimi naamini kila game inakuwaga na approach yake.
Ala.
Kila game ina approach yake.
Manake Budo alimpumzisha kwa ajili ya Azam. Usikute approach yake.
Inawezekana imetokea, lakini approach inawezekana game ya Mbeya City ilikuwa na approach aina gani? Tuhitaji wachezaji, yani Simba walihitaji wachezaji wa aina gani? Unapokuwa kocha mara nyingi unakuwa utulivu wako wa kwanza ni kuelekea game. Ukimaliza game hii unaanza kufikia game hii inayofuata, unaanza kuangalia yani huwa wanachezaji ni watumie wachezaji wa aina gani?
Ndio.
Unajua makocha mpaka ana select kikosi, yani anapita kwenye vitu vingi sana kuiangalia timu husika, ubora wa wachezaji, nani atamsaidia kwa sababu gani, mabeki wa timu fulani na wana mapungufu gani, upande wa eneo la ushambuliaji na mapungufu gani. Kwa hiyo unaweza ukashangaa akawekwa mchezaji, mwalimu ukimuuliza atakwambia nilimweka yule mchezaji, najua sio mtu wa kufunga, ila anaweza akanisaidia kwenye ulinzi kwa sababu anajua hatari kubwa zaidi liko katika eneo la ulinzi, kwa sababu timu pinzani labda ina nguvu sana kwenye ushambuliaji.
Inakuja mbele yake.
Yaani makocha, ukikaa na kocha hivi akikuhadithia kwa nini kikosi fulani nilipanga, kwa nini mchezaji fulani nilimpanga, umeelewa? Atakwambia yule mchezaji nilimpanga kwa sababu either atakwambia ana uwezo wa kuyafikia maeneo mengi tofauti, kwa maana atamsaidia kwenye ulinzi katika maeneo hayo.
Ndio.
Au anaweza akakwambia ninapokuwa na mtu fulani, si ndio, timu inakuwa stable kwa sababu anafanya kitu fulani. Napo yule mchezaji nampa kwa sababu akiwa katika eneo labda la ushambuliaji ana maamuzi haya. Ndio maana utakuta kwa upande wa Simba mtu kama Kibu Dennis mkandaji, utamuona anapata nafasi nyingi sana ya kucheza. Kwa sababu gani? Anawasaidia kwenye maamuzi ya makocha wengi, anawasaidia kwenye maeneo tofauti, kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye eneo la ukabaji, si ndio? Kwenye eneo la kuituliza timu. Unajua wakati mwingine unaweza kukutana na timu ambayo iko strong, si ndio?
Ndio.
Kwenye eneo la backline. Sasa backline huenda wako strong, huwa wanapanda mpaka juu kwenda kushambulia. Unapokuwa na mtu kama Kibu ambaye anaweza kukaba, atasaidia kukaba, lakini pia atawasumbua, hatawapa nafasi ya kuwaruhusu waende ku overlap.
Ndio.
Unajua ku overlap ni kitendo pia cha maamuzi ya yule ambaye ni back, sio? Fullback anapoenda ku overlap, anaangalia kwa nini na overlap. Niki overlap madhara yangu yanakuwa huko. Sasa Kibu Dennis anakuambia usipande juu nitakuadhibu. Maana Kibu Dennis anamwambia ukija huko nako ataenda kukuzuia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa makocha anapitia wakati mgumu sana kupanga vikosi vyao. Na mimi nikiangalia Simba, nikiangalia hata Matola anavyoipanga.
Ndio.
Unajua mimi sababu ya kusema kwamba Matola pewe timu, hoja yangu ya kwanza, Matola aaminishwe kwa makocha mkuu, kwa sababu Matola anajua tabia za wachezaji.
Atumieje? Kocha mwingine akija ataanza kwanza kuzisoma tabia za wachezaji.
Za wachezaji.
Nani nikimpa nafasi atacheza? Umeelewa? Nani atanisaidia kitu fulani? Hata mchezo huu dhidi ya Azam, mtu hatari katika mchezo huo wa kwanza hatari kwa Azam ni Matola.
Ndio.
Kabla ya wachezaji wenyewe.
Lugano, Azam ana Ibenge ameogopa Matola.
Nakwambiaje? Mtu hatari kwa Azam kwenye mchezo ule ni Matola.
Yaani Ibenge na Matola kwenye daraja moja watawaweka.
Matola ndiye ambaye atajua ni mchezaji gani wa kwenda kumtumia uwanjani. Unanisoma?
Lakini faida ambayo anayo Ibenge na vijana wake wa Azam, wanaiona Simba hii ikiwa inacheza, na kuna vitu ambavyo wamevingamua kwenye timu ya Simba wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira. Hiyo ni faida kwao, faida yao kubwa. Na ukiangalia pia Azam FC kuna wachezaji ambao wamezoea kucheza Mzizima Dabi, wako pale mpaka hivi sasa. Simba wengi wapya.
Unajua unapokuwa unacheza Simba, wachezaji wengi, mimi wale wachezaji ambao wako Azam, ukiwachukua ukiwaambia nyie ni Simba na Simba ukiwa Azam, au Azam ni bora sana za kuchukua hata ubingwa, lakini kwa sababu anacheza Azam hawezi kuwa kama Simba. Yaani Simba hata mchezaji ambaye unaweza kumuona wa kawaida lazima atacheza kikubwa katika kutokana na timu jinsi ilivyo na pressure kwanza ya nje ya mashabiki, si unanielewa?
Ndio.
Inakupa matamanio ya ukubwa na wewe inakuaminisha kwamba ni mkubwa psychologically yako na vitu kama hivyo. Mimi nikiwatazama Azam, nikitazama na Simba, sawa? Naona Simba pamoja na kwamba kuna wachezaji wengi wageni Simba kama ambavyo umeweza kusema, lakini Simba ni bora kuliko Azam kwenye ule mchezo na matarajio mengi ya kushinda Simba ni makubwa kuliko Azam. Kwanza unarudi kwanza, angalia moment ambazo Azam wamekuwa wamekikosa magoli, si ndio? Na moment ambazo Simba anakosa magoli. Simba naipa nafasi kubwa ya kushinda kwenye mchezo dhidi ya Azam FC kwa sababu pia na moment ya kushinda, alafu ana kocha ambaye anatamani kubakiwa kuwa kocha mkuu, na mentality ambayo wako nayo sasa hivi, kisaikolojia ya Simba wanajiona ni timu ya ushindi kwenye ligi. Kwa naamini kuna nguvu ambazo wataweza kuzitumia vizuri na wakashinda mbele ya Azam FC.
Mimi ukiniambia hivyo binafsi mchezo huo kuna GG naiona. Mnyama Simba ataanza kupata bao, alafu Azam FC watarudi kulisawazisha bao hilo, alafu ngoma itamalizika GG 2-1.
Kwa 2-1.
Yeah.
GG 2-1 ya
Yeah.
Inamaanisha
kufungana. Nani atashinda?
Yani GG, yani GG.
Nani atashinda?
Nampa nafasi Simba ya kufunga bao, alafu Azam FC atarejesha, alafu mchezo utamalizika full time GG
Simba ya kushinda
2-1.
2-1 3-1.
Nani atakuwa na 2?
yoyote au
GG yote yule. Lakini wa kwanza kufunga ni Simba, Azam atasawazisha hilo bao. Mariam,
Yaani umeogopa kujipiga kitanzi.
maana yake ni kwamba nilivyotazama Simba inavyocheza, nilivyotazama Azam inavyocheza, Simba ataanza kupata bao, Azam atarejesha, alafu ngoma itaisha GG.
Mimi naona Simba watashinda.
inakuwa,
Kama ni 2-1 basi Simba atakuwa na 2-1. Kama ni 1-0 basi Simba atakuwa na 1, Azam 0. Kama atakuwa 4-2 ngapi ngapi, lakini Simba namuona kwenye kushinda kwenye tikao mchezo.
lakini
Ila kwa jinsi ambavyo wanavyocheza Simba vile na kwa jinsi ambavyo wanacheza Azam vile, bao la kwanza Simba atashinda, Azam atasawazisha. Full time Azam atashinda mechi.
inakuwa kama mechi ya mwisho tu hapo Simba wamepata goli, wamelegea, watu wakaja wakasawazisha tena dakika za jioni kabisa yani.
GG. Wakaja kusawazisha dakika za jioni Azam FC. Bana, sisi bado tuko sana hapa, tujazungumzia Young Africans, pia nao watashuka dimbani kumenyana na Wanamangush Coastal Union. Tayari Coastal Union wameanza mbwembwe zao kunako peji yao ya Instagram pale. Kuna kitu amekiposti binafsi kimenifurahisha sana. Cha msingi endelea kubaki na sisi kusalia hapa hapa. Hii ni 92.5 Mjini FM na ni Sports Knockout ya siku ya Jumamosi ya siku ya leo. Namuona anaitwa James anasema kaka, naiombea Yanga ushindi wa mabao 5-0. James nani hujaniambia unatokea maeneo gani, lakini pia una nafasi na wewe mbea hapa unasikiliza muda huu Sports Knockout 92.5 Mjini FM kunitumia ujumbe wako mubashara, lakini pia kupiga simu kupitia namba 0716 925 925. Raha jipe mwenyewe, usingoje kupewa, duniani tunapita.